So mimi nataka niwa encourage ule mtu mwenye amenifungua duka ya mitumba, ause kabisa mpaka afungue duka mpya, Atoke kwa hiyo duka mpya aende afungue wholesale, si ndio? Wewe siambia watu wasanyane tu West, hapana. Na watu wa kununua manguo na kufaa manguo ni wengi. Kuna wale wataenda West, kuna wale watakuja hapa, kuna wale wataenda kwa duka ya Ukwala, kuna wale wataenda wapi. So kila mtu apewe uhuru. Watu wenye wako na maduka, kama ni mitumba, kama ni nini, bora uko na duka inafungwa mlango, mtapata leseni yenu bila masharti yoyote, mtapata leseni yenu. Na hii maneno mnaambia ati vitu mfungie ndani, display ni lazima. Kwa sababu wewe unaweza kuwa uko na kuna mrembo hapa amepata kajamaa hapo namna hii, na mwambie enda tafuta ka ile inaitwanga ka dress poa. Alafu wewe umefungia huko ndani sasa huyo ataona namna gani? Maneno ya uongozi ya hii county imebadilika. Msikie hiyo kabisa na msikie hiyo aingie kwa masikio. Hii maneno ya kusema huyu anatoka mahali fulani, huyo sijui ni nani, sijui ule hiyo a. Sisi wote ni kitu moja. Mwenye anajua ujuzi ya kuuza manguo ause manguo. Mwenye ako na ujuzi ya kuuza omena ause omena. Kila mtu tuheshimu kazi ya kila mtu. Na sisi wote tumetoka mbali. Hata huyu gavana wetu alikuwa mkarabati kama sisi. Mimi mwenyewe nilikuwa mkarabati. Wote tumekuwa karabati. Ne? Ama namna gani? Labda watoto kama Wanyayo na wengine na wengine, lakini sisi ni wakarabati. Kwanza nataka niseme pole sana kwa sababu jana ile picha tulionyesha ni picha mbaya sana. Ile kitu imenikera sana. Nimesikia hawa maaskari wa kaunti wanatembea kwa maduka ya watu, mara wananyang'anya nyinyi manguo, mara wanachukua manguo warudishi. Hiyo ukumbafu itaisha. Ha? Ha? Na nimeongea na governor. Nimegundua hata governor hajui mambo mingi. Nataka nipashe governor nimwambie uko na watapeli kwa ofisi yako. Na ni lazima ujitoe. Kwa sababu nasikia hawa watu wanakuja ati hata anavaa nguo yako, ukimuuliza anakuchapa kofi. Hiyo ni inji gani hiyo? Kitu nataka niwahakikishie, biashara lazima ifanywe. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wakati hii maneno ya Okas nimekuwa nikiulizia sana kuanzia even last time. Mnajua hata ile vita tulikuwa naye kwa upande wa siasa kati yenu na governor ilikuwa hii maneno ya Okas. Si ni ukweli? Mimi nataka niwahakikishie hivi. Kuanzia leo mimi mwenyewe nimesema kando na kazi yangu ya ubunge nitaingilia hapa mpaka tutatue hii shida ya Okas. Kila mtu akuwe na haki yake. Lakini ile kitu imenishangaza ati hamwezi pewa leseni ati kwa sababu mitumba inauzwa West. Mimi nimeuliza swali rahisi. Na nimeuliza waziri mmoja, siwezi sema jina yake. Nimemuuliza swali, ile gari wewe ulitumia kwanza bado unatumia hiyo gari? Ule mtu anauza West akipata uwezo, Mungu amemfungulia barabara, amefungua duka, akuja town. Alafu yule huyo pia huyo ule wa West pia atakuja hapa. Na wewe pia mwenye mitumba umekuja town, pia kesho utabarikiwa tena uende mpya. Ile pesa ile tutapatia wa treated money. Lazima tukomeshe hiyo utabeli na ujinga. Wewe unasunguka, mtu anaenda anaamuka saa 11 anafanya biashara, wewe kazi yako ni kusunguka kuja kumtapeli. Hiyo haiwezekani. Hiyo mimi siwezi kukubali. Na kuanzia leo nimesema hivi. Kwa sababu ile sura ilionekana jana, mimi siwezi kukubali hiyo maneno ifanyike tena. Kwa sababu hata wale walienda kugonga pale Silver Line ni makosa kubwa sana. Na mali kubwa chokora waliingilia ndani. Mimi nataka niwaonye na munisikie kwa umakini. Sisi mnajua penye tumetoka na mnajua ile changamoto tumekuwa naye. Wenye wanafanya biashara Eldoret, mimi nataka niwaambie mfanye biashara, mnunue mashamba, mjenge manyumba, msomeshe watoto, mjenge biashara permanent. Tujifunze biashara. Na nyinyi naye mshika hata watu wetu wao wengine, mfunze hao biashara hii. Changanya kwa hii maduka yenu hapa. Changanya hawa. Wewe ukiuza hapa, Kiplimo akuwa hapo, Onyango akuwa hapo, namna hiyo mfunze hawa watu namna hiyo hii biashara. Kila mtu tuheshimu kazi ya kila mtu. Na sisi wote tumetoka mbali. Hata huyu gavana wetu alikuwa mkarabati kama sisi. Mimi mwenyewe nilikuwa mkarabati. Hao wote tumekuwa karabati.
Ne? Ama namna gani? Labda watoto kama Wanyayo na wengine na wengine, lakini sisi ni wakarabati. Tunaelewana? Na jameni tuelewane. Na this time round mimi na Jomba na Muya tumesema hatuwezi gombana tena. Hata uongozi inakuja mbele yetu ya kaunti hapa, tutakaa na tuagree. Tuseme hii ndio barabara. Hatutaki tena waseme ati kuna mrengo hii, kuna mrengo hii. Nataka tukue kitu moja na tuna agree. Kila mtu analeta issues yake, tunaweka kwa meza, tunasikizana, tunasema basi twende namna hiyo. Ndio tusifurutane, kwa sababu sasa hata mimi na Jomba huyu tulipigana akachaguliwa tena. Nikapigana na huyu Muya akachaguliwa tena. Wakanipiga nikachaguliwa tena. Sasa unajua na sisi ni marafiki. Hao tumetoka nao mbali sana. So inaonyesha ujinga yetu, klasi ya ujinga inazidi kupanda. Jua na tupunguze hiyo maneno. Ama namna gani? Ya mwisho. Nyinyi mnajua huwa mimi nasema hivi. Heri tukule chumvi na ugali, lakini tukue na kitu inaitwa amani. Heri tuishi nyumba ya makaratasi, tusikuwe na buildings kama hizi, lakini tukue na nini? Na amani.
As a department or the Department of Trade, we wish to condemn the acts and actions that happened yesterday. We have the desire or the interest to ensure that this county runs smoothly, because such acts of, let's say, hooliganism will go towards giving us a bad name and making the town not operate as it should. As we are aware, during this period we have the ASK show going, and we have a lot of visitors who have come, and so such battles are not good. We want to say that the motive and the crowd that we are seeing running around are not even the traders that we know of. They seem to be even street children, and we don't understand how such a group of people could be used to mete out acts of hooliganism. We have the shopping area that is usually famously referred to as Silver Line. And along Silver Line Street, a lot of shops were stoned, a lot of property destroyed, a lot of looting took place, which we can already see that it is no longer pointing to a business grievance or a business problem. It seems to be taking other angles that we as a department don't encourage. And so we would ask all agencies involved in security in the county to look into that.
Okay, you had a meeting with the
Actually, what is surprising is we had a meeting in our department where we were there, all the senior officers, including the chief officers, directors, and we met the leadership of the hawkers. And we had a meeting on 4th, which is just Wednesday, and today is Friday. And the acts of hooliganism took place on Thursday. And we agreed that, just as I had said, that we cannot allow mitumba in the streets, because the streets have to be clear to enable the other traders who have businesses to operate also smoothly. We also said mitumba will be sold from the designated open air market in West Market. And we agreed that any shop that sells clothes, and we consider those to be boutiques, are not going to be interfered with. And when we left, we were in that agreement, and so we may not understand why other acts of hooliganism or disorder took place after that. Yeah.
Okay.